Yes, kwa majina mi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, siasa lazima tuangalie kwa makini sana, alafu tusikuwe na haraka haraka kuongea siasa bila kufikiria. Wakenya, kwa nini nasema hivyo? Umejua saa hii wengine wamekuwa wenda wazimu sababu ya siasa, yaani wanaongea tu. Sasa hii ukiangalia Mount Kenya, Ruto alikuwa hapo, alikuwa huko last week. Amekuwa huko 5 good days from Tuesday up to Saturday. Na Wakenya, ukiangalia vile watu walikuwa kwa mkutano za Ruto, watu walikuwa wanavutwa na pesa, watu walikuwa wanapewa pesa ndio waende. Na watu wa Mount Kenya pia walikubali kupewa pesa na walikuwa wanachukua na walikuwa wanakula hizo pesa. Watu wa bodaboda, niliona clip nyingine, watu wa bodaboda walikuwa wanasema hao wamepewa pesa kuzunguka na Ruto kila mahali anapo Ruto anaenda. Wakenya, kwenda mahali kwenda Ruto Mount Kenya kusanya watu wakuje kwa mkutano yake na pesa, yaani anajaribu kuvuta watu na pesa. Hiyo haijalishi. Kitu itamfukuza Ruto Mount Kenya ni watu wa Mount Kenya watengeneze pati yao. Wakishatengeneza pati yao, sasa wale wabunge wote watachaguliwa kwa hiyo pati yao mpya. Hiyo pati yao itatengenezwa, waingie nayo bungeni. Hiyo peke yake ndio itafukuza Ruto Mount Kenya, kwa sababu mimi najua 2027 mambo ya UDA haitaingia nayo Mount Kenya. Sasa hiyo peke yake ndio itafukuza Ruto Mount Kenya. Hiyo ndio itafukuza Ruto Mount Kenya. Last time tuliona Uhuru Kenyatta alikwama na Jubilee, alikwama na Jubilee, akakwama na Jubilee. Lakini wakati UDA iliingia Mount Kenya, mpaka almost MPs wote walichaguliwa na UDA. Ndio ilionyesha Uhuru Kenyatta hapa Mount Kenya Jubilee haitakikani. Sasa this time round kuondoa Ruto Mount Kenya kabisa, yani aende kabisa, ni kutengeneza party na hii ikuwe mapema mapema. Kama Rigathi Gachagua ananisikiza vizuri sana, hii ikuwe mapema mapema. Tengeneza party yako. Ukishatengeneza party yako, chagua wale ambao watakuwa kando yako, wakuwe wale ambao wakuaminika. Wale ambao wakuaminika, sio wale ambao wanaweza nunuliwa na pesa kidogo waanze kufuata William Samoei Ruto. Wakuwe wale ambao wakuaminika, alafu wakuwe wale ambao wako na nguvu na wanasikizwa na wananchi. Hiyo peke yake ukifanya utafukuza William Samoei Ruto Mount Kenya kabisa. Na ukiruhusu hii party inaitwa UDA iendelee, hao MPs bado waendelee nayo mpaka 2026, hawa jamaa watakupigia mahesabu yingine yenye haieleweki. Sasa Rigathi Gachagua, tengeneza party mapema. Hii party ukishatengeneza mapema, uhakikishe ya kwamba hakuna mtu hata moja, hakuna MP hata moja anaongea kuhusu UDA in Mount Kenya. Sasa MPs wote wa Mount Kenya waanze kuzoea hiyo party mpya, ndio Ruto atafukuzwa Mount Kenya bila kujua, na ataenda kuendanga mpaka Sugoi. Sasa ni hiyo ndio njia ya kutumia kufukuza William Samoei Ruto Mount Kenya. Kukuja hapo, wacha kuje apeane pesa vile anataka, wacha kuje asanye watu na pesa zake vile anataka, lakini kumfukuza, hiyo ndio njia nzuri, aende kabisa na hiyo UDA.
Na uhakikishe ya kwamba mwenye atasimama na UDA hana nafasi ya kupiga kampeni, hana nafasi ya kusimama mbele ya wananchi kuongea, hana nafasi ya kukaa Mount Kenya mahali popote. Hivyo ndio utafukuza William Samoei Ruto huko Mount Kenya. Ya, kwa majina mimi naitwa William Jahome. Remember to subscribe, like, alafu watch video iishe mazee, watch video iishe. Thank you very much.